Karibuni na miaka ya hivi karibuni watu wengi wamepita mahala pagumu sana kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yao. Natamani kuwatia moyo watu wa namna hiyo, kwa sababu wako watu ambao mko kwenye ndoa na kila mliposhika ujauzito umekuwa unachomoka, mmeshindwa kuzaa mpaka saizi. Wako wengine ambao kila mlipoanzisha biashara zilikufa, mjaona matokeo, mmepewa mitaji na watu wengi mpaka saizi mnaona aibu kuomba tena mitaji pengine. Wako watu ambao mmepigwa sana vita kwenye huduma zenu, imefika hatua hamuaminiki tena mahala popote, mna kitu cha Mungu ndani yenu, lakini hamna eneo la kwenda kukitoa. Lakini nataka nikueleze, haijalishi msimu wa hivi karibuni umepita mahala pagumu kiasi gani, Mungu amefungua wingu la utukufu wake. Mwite Mungu, hakikisha una mahusiano mazuri na yeye, afu anza tena kufanya hicho kitu. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata kama mimba nyingi sana zimetoka kwenye tumbo lako, mwite Mungu tena, usikate tamaa. Ukimwita Mungu tena, hebu jaribu tena kwa mara nyingine, fanya kwa imani ukiwa ndani ya ndoa yako, utaona Mungu akikupa mtoto mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Mitaji yako mingi sana imekufa, hebu fanya kwa imani tena, anzisha tena hiyo biashara, mwite Mungu, mwambie Mungu, anza na mimi, tembea na mimi. Ninakueleza, ukiwa na Mungu, ukiwa na Yesu, haitakufa tena katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho ndani yako unasita, anza tena ukiwa na Mungu. Wingu la utukufu limefunguliwa, ni wakati wa kuchota baraka zako. Sema amen.